Okay, hello everyone, na imani wote mko poa. Kwa majina naitwa Chris David, ni developer. Okay, kwa session leo natamani tuendelee kujifunza kuhusu Laravel 8. Leo tunajifunza nini kuhusu Laravel 8? Leo tunaenda kujifunza kuhusu resources kwenye Laravel 8. Resources ni nini, zinafanyaje kazi kwenye hii Laravel. Okay, tufungue project yetu. Tuje sasa hapa ili kuweza kuelewa resources vizuri, tuje hapa tuandike nini? PHP artisan make, then tuseme controller, then tuseme user controller, then dash dash resource, then tuna enter. Tunaambia controller created successful. Tunaiona wapi controller yetu? Tunakuja kwenye app, tunakuja HTTP, then controllers. Tunaona hapa tuna nini? Tuna user. Sasa tuangalie hii controller yetu ambayo imetengenezwa sasa hivi tofauti na controller nyingine. Umeona controller ambayo imetengenezwa sasa hivi tunaona ina nini? Ina index, ina create, ina store, ina show, ina edit, unaona ina update, ina nini? Ina destroy. Kwa hiyo hii ina hizo zote ambazo inakuwa na nini? Ina hizi method ambazo tayari zitakuwa tayari ishatengenezwa nini? Ili kukusaidia kwenye nini? Kwenye ile tuseme kwa ajili ya ku create, kwa ajili ya ku read, kwa ajili ya ku update na kwa ajili ya kunini? Kwa ajili ya ku delete. Ndio maana zinakuwa nini? Zinakuwa hapa tayari. Na pia yenyewe kwenye route huku yenyewe utasema tu route then resource then user controller class. Kwa yenyewe sasa nini hatutokuwa tena na haja ya kuandika hapa sijui put kwa ajili ya kwa ajili ya kuupdate, si kuandika kupost kwa ajili ya kucreate, si kuandika get kwa ajili ya kuread au kuandika zile HTTP request. Kwa hiyo sasa tuandika nini tu resources. Automatically tu yenyewe itakuwa inajua kwamba sasa hivi na nini? Na post, sasa hivi na update, sasa hivi na create, sasa hivi na read, sasa hivi na delete. Na tofauti yake sasa hivi nini? Tutakuwa hatuandiki method huku wenyewe kwa sababu kule zipo tayari zote predefined, yani zote zishakuwa defined huku. Kwa hiyo hakuna tena nini na kuna haja. Kwa hiyo tutakuwa tunaandika tu code zetu, kuna namna hiyo. Kadri tunavyozidi tutazidi kujifunza zaidi. Tutakuwa tunaona jinsi ya kuandika, tunaandika automatically tu wenyewe nini inakuwa nafanya kwa urahisi. I hope hapo tumeona kuhusu resources, pia tumeona kuhusu resources jinsi zinavyotumika kwa nini kwenye controller, pia zinavyotumika kwa nini kwenye routes. Asante sana kwa kunisikiliza. Hope umeelewa na hope mtazidi kufanya kazi na mtakuwa the best Laravel users. Asanteni sana.